Wewe! Wewe ni nani? Na unahitaji nini hapa? Au wewe ni mwizi, unahitaji kuiba?
Hapana, mimi sio mwizi na wala sihitaji kuiba. Wako mwana wako kamula adabu yako nangu wake nkwiva wako.
Kimbo, nimekusikia kama ulikuwa unaongea na mtu kipindi niko ndani. Unaweza kuniambia ulikuwa unaongea na nani?
Kuna mtu nimemkuta hapa nje nyumbani. Kwa kitu akawa akihitaji. Nilipomuuliza hakunipa majibu sahihi.
Na huyo mtu yupoje kimuonekano?
Ni mrefu wa makamo, pia ni mweusi na mkononi ameshika kama tasbihi yenye kung'ang'aa mfano wa almasi. Na miguuni amevaa viatu vya mbao.
Kimbo, huyo ndo yule mtabiri niliyokuambia kuwa alikuja hapa na kumuulizia Babu Kipe. Nadhani atakuwa amini majibu niliyompa juu ya maswali yake.
Basi atakuwa amerudi kwa ajili ya uchunguzi ili kuhakiki kama ulichomwambia ni cha kweli au la, na nakuomba uwe makini.
Huyu mama nashindwa kumwelewa kabisa, na mbona anaonyesha kuwa na wasiwasi mkubwa sana juu ya huu ugeni, na huu ugeni utakuwa una madhara kiupande wake au kiimaya nzima. Mbona nipo kwenye fumbo zito sana juu ya jukumu hili alonipa mama.
Zonge,
Imara, karibu sana mtoto mtukufu wa chifu wa Himaya Nzara. Naona leo umeamua kututembelea. Kuna jipya gani tena mkuja nalo, au umetuletea zawadi?
nimekuja kwa ajili ya matembezi na nimekuja kumtembelea mama, maana ni muda sijaje kumuona.
Mama ametoka mara moja, kuna sehemu ameelekea, ila ninachokuomba vuta subira, msubiri, muda si mrefu atarudi.
Sawa, nimekuelewa.
Na vipi, mbona kama mtu wa furaha sana, umekuja na tabasamu zito? Nipe basi kitu hicho kuja nacho, mtoto wa chifu mtukufu wa Himaya Nzara.
Hapana Kitego, nimekuja tu kutembea na kubadilisha hali ya hewa. Sijaleta zawadi yoyote.
Mjomba, mimi naona huu ndo muda kwenda kutafuta ile dawa.
Mjomba, nafurahishwa sana na wewe kwa sababu umekuwa na unajitambua
kabisa.
Lakini umeshawahi kusikia jina la Babu Kipe?
Hapana, sija kulisikia.
Na umeshawahi kukaa sehemu ukasikia kuwa watu wanazungumzia Babu Kipe?
Hapana, na sijawahi kumshuhudia. Mjomba, kwani kuna tatizo?
Wala hakuna tatizo, lakini kuna kazi nataka nikupatie. Kuanzia sasa, muda huu na dakika hii, nahitaji umfuatilie Babu Kipe kwa kusikia jina lake, kwa kumuona kwa macho yako. Nahitaji ripoti yoyote kuhusiana na Babu Kipe.
Sawa, hilo swala nitalifanyia kazi. Mimi naenda.
Babu Kipe, unajifanya mjanja sana. Mama, mama, nitajua tu kweli.
Nimeweza kuiona ndoto yako, na hiyo ndoto yako ina kweli ndani yake. Kwa sasa naomba kuwa makini, kwa sababu wewe una nguvu nyingi sana, mmoja kunyemelea.
Kimbo, ndoto niliyoiota unataka kumaanisha kuwa ni ya kweli? Na muuaji atakuwa ananitafuta? Au ni maono tu nimeona kama watu wengine wanavyoona maono?
Hapana, kwa sasa muuaji kashakuweka kwenye dira yake. Nakuomba kuwa makini, kwa maana huyu muuaji muda wote anaweza kukufuata kwa kuua.
Mana, karibu sana katika himaya yetu ya Zonge, na ujisikie upo nyumbani, kwani himaya yetu ya Zonge ni himaya tulivu na yenye amani. Vipi uko tokapo? Ni salama kweli?
Asante mama, huko nitokako ni salama tu.
Pia chifu wa himaya ya Zara anakusalimia na ni mzima wa afya. Na mimi nimeamua kuja katika himaya yako kimatembezi tu, maana ni muda sana hatujaonana. Na leo nimeamua kufunga safari kuja kukuona rafiki yangu.
Sawa, karibu sana, jisikie upo nyumbani, maana ni muda sana. Hata mimi nilikuwa na lengo la kufunga safari kuja katika himaya yenu ya Nzala, lakini imekuwa kama bahati tu. Karibu sana mtoto kipenzi wa chifu wa himaya ya Nzala.
Sawa mama, wala usijali, tuko pamoja.
Tunaweza kuongozana ili tukaiangalie himaya yangu ilivyo tulivu na ya kupendeza.
Mama, mimi zile habari za umbea umbea nishaziachaga, lakini kuna kitu nataka nikijue kutoka kwako. Hilo tabasamu lako lililojaa kwenye uso wako linaashiria nini hilo mama?
Kitego, nadhani unajua kuwa tuna ugeni hapa, na ugeni wenyewe ni Mana, mtoto wa chifu wa himaya ya Nzala, amekuja kututembelea. Kwa hiyo basi, nahitaji uzunguke himaya nzima na watangazie kuwa tuna tafrija.
Sawa mama, ondoa wasiwasi katika hilo, nitafanya kama unavyohitaji.